Amezuru makao ya Silicon Valley katika jiji la San Francisco ambapo amekutana na viongozi wa Microsoft, Intel, Google na Apple miongoni mwa wengine. Ziara hiyo inapania kuimarisha fursa za uwekezaji na uhusiano wa kibiashara hasa zinazochipuka almaarufu kama Silicon Savannah. Aidha, rais amesisitiza kujitolea kwa taifa la Kenya katika uvumbuzi wa teknolojia na jukumu lake muhimu kama mshirika wa kibiashara wa Marekani.
Katika mkutano wake wa kibiashara nchini Marekani kabla ya kongamano la Umoja wa Mataifa, Rais wa Taifa William Ruto ameongoza wajumbe kuhudhuria kikao cha uwekezaji na viongozi wa kampuni za kiteknolojia nchini humo, huku akisisitiza dhamira ya Kenya katika uvumbuzi wa teknolojia na jukumu lake kuu kama mshirika mkuu wa kibiashara na Marekani, huku akiwataka wawekezaji kuwekeza nchini, akisema Kenya imewekeza mazingira bora ya ushuru.
I have come to the Silicon Valley to underscore the Kenya government's strategic intent to support, through infrastructure and other investment, the enhancement of Kenya's position as the epicenter of Africa's innovation and technological transformation.
Aidha, Ruto amegusia kuhusu uwezekano wa ushirikiano baina ya kampuni ya teknolojia ya Apple na ile ya Safaricom, haswa kupitia huduma yake ya kutuma pesa kwa kutumia simu ya mkononi maarufu kama M-Pesa. Akizungumza wakati wa ziara yake katika bonde la Silicon katika jiji la San Francisco, Marekani, Ruto amesema ushirikiano huo pia utajumuisha kampuni nyingine ya kimataifa ya PayPal inayotoa huduma sawia na hiyo.
Safaricom is developing a partnership with Apple to integrate M-Pesa and its PayPal platform to extend M-Pesa transactional reach globally.
Fauka ya hayo, Ruto amewahakikishia wawekezaji wa kigeni kuwa Kenya ndiyo kitovu cha kibiashara barani Afrika kutokana na mapinduzi yake ya kiteknolojia sawia na ujasiriamali inayovutia mtaji wa ubia.
Kenya, ladies and gentlemen, is your gateway to the Silicon Savannah, to the East African community, the most integrated regional market of 500 million people. It is also a gateway to the Pan-African market of 1.4 billion people.
Akihutubia makampuni yanayoongoza katika nyanja ya teknolojia na wawekezaji huko San Francisco, Ruto ameangazia fursa za uwekezaji zinazopatikana nchini, akipigia upatu serikali yake kwa kuweka mikakati thabiti.
For technology to play its role as the great equalizer, it must be supported through investment to become widely available, and working between government and the private sector is a necessity, if not an imperative.
Baadaye Ruto atahudhuria kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Amina Abdurrahman, Runinga ya Look Up.